Ama ni mbali? Ama twende hivi direct.
Asubuhi na machweo. Ni siku ingine katika kaunti ya Turkana, katika shule ya msingi ya Bar el Nam kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Wanafunzi hasa wa kike wanahudhuria vikao darasani kukata kiu cha elimu. Ikizingatiwa kuwa maeneo ya Turkana yametafunwa na kinywa kipana cha njaa, shirika la Windle Trust linatumia maziwa na mkate ili kuwavutia mabinti hao shuleni badala ya wao kushiriki mambo yatakayowaachisha shule msimu huu wa likizo. Elimu si jambo la kukaribishwa kwa urahisi hapa kutokana na ugumu wa mazingira, lakini mkakati huu wa lishe umefanya masomo kukubalika katika shule hii licha ya kuwa idadi ya wanafunzi wa kike ni ya kutilia shaka. Huenda ni kutokana na dhuluma wanazokumbana nazo kama vile ndoa na ujauzito wa mapema.
If all these girls finish in various education cycles, I believe the impact will be bigger.
At home they are not able to read. They are given a lot of work to do, but when they come to the centers they are able to read. They have enough teachers.
Previous time when the milk was not there, some people were not coming to school.
Monica Nabol ambaye ni mwalimu katika shule hii ya Bar el Nam anawafaa hawa wadogo wake kwa kuwafunza na ni mmoja wa watu waliofaidi mpango huu. Alisomea shule ya upili ya wasichana ya Turkana na kwa sasa anasubiri kwenda kusomea Kanada kwa ufadhili.
Ya kwangu nimeona umuhimu wa hii remedial classes inasaidia sana wasichana, kwa sababu wasichana wengi kama ni saa ya likizo kama hizi, wasichana wengi sana wanakaanga huku community, but kwa sababu ya hii remedial classes inasaidia wengi wanapokuja shule wanapata hiyo wakati wa kusoma.
Idadi ya wasichana katika masomo ya ziada imeongezeka na ni shughuli iliyoanza miaka 7 iliyopita na imewafaidi zaidi ya wanafunzi 2000.
We are supporting 440 girls in Kakuma and 440 girls in Dadaab.
Wenyeji wanakiri kuwa kiwango cha umaskini kimewazidi na kwao hakuna neno watoto wao wa kike kunywa maziwa na kupata kisomo.
Girls were not taken because of the culture that we used to say the girls are not supposed to go to school, they will get married. Men are supposed to work hard. And they usually say the women are just for family, to care the family, not for jobs. But nowadays, girls are taken to school.
Kila uchao na uchwao, wenyeji hawa watazidi kuwa wengi wa matumaini kuwa visa vya watoto wa kike kukosa elimu vitazikwa katika kaburi la sahau na badala yake kusoma ili kutwaa ndoto zao za leo, kesho na hata kesho kutwa. Victor Wetende, Citizen Nipashe.